Mbali na hayo, hii leo mada yetu kuu mtazamaji, tunaangazia ugonjwa wa sickle cell au ukipenda selimundu. Na ni ugonjwa ambao unahusishwa sana na upungufu wa damu, na hii leo mtazamaji, tumekuuliza tu swali. Tunataka kujua, je, ungependa kujua nini kuhusu maradhi ya selimundu? Je, ungependa kujua nini kuhusu maradhi ya selimundu? Wasiliana nasi at NTV Kenya, @Nuru_Abdul Aziz, @NTVSasa, na tutaangazia tu baadhi ya maoni yako mtazamaji tunavyoendelea na kipindi. Naam, tukianza tu moja kwa moja na wageni wangu hapa, nitakueleza tu kwanza wageni wangu tena nikujulishe ni kina nani hii leo katika studio. Nina Eunice Owino, karibu sana, ambaye ni mgonjwa wa selimundu, na kwa Zoom kwa kupitia njia ya Zoom nina Daktari Einstein Kibet ambaye ni mtaalamu wa maradhi ya selimundu. Karibu sana Daktari Kibet katika mahojiano yetu hii leo. Naam, tukianza tu moja kwa moja tunaona kwamba wengi wanafahamu kwamba ugonjwa wa selimundu unahusishwa na upungufu wa damu. Daktari Kibet, tueleze tu ugonjwa huu ni upi?
Asante sana na nashukuru sana kwa fursa hii. Kwanza ni vyema kufahamu kwamba ugonjwa huu ni wa kurithiwa. Maanake hii inamaanisha ina wana wa wazazi wanapatia wanao huu ugonjwa kwa njia ya kurithi, na ile sehemu ya damu inayoathirika ni sehemu ile inaitwa hemoglobin. Mara nyingi watu huijua kama HB. Ukienda hospitalini kwa vipimo, hiyo ndo sehemu ambayo imeathirika kwa chembechembe za damu na inafanya inaharibiwa haraka mwilini, na hiyo ndo inasababisha damu kuwa chini kwa kiwango cha chini mwilini. Mara nyingi ukiona watu walioathirika, kile kinachofanyika hospitalini ni dalili za damu kuisha kwa mwili kama nilivyosema, na macho rangi ya manjano na maumivu kupita kiasi. Hizo ndizo dalili kuu ya huu ugonjwa, na ni vyema watu waweze kujua mtoto, kwa sababu mara nyingi dalili huonekana kwa umri mdogo tu. Mtoto yote ambaye dalili kama hizi inafaa afike hospitalini ili aweze kuchunguzwa kama ako na ugonjwa wa ama selimundu.
Naam, Eunice, daktari ametueleza tu kwa ufupi hasa ugonjwa huu ni wa aina gani. Ameeleza kwamba ni ugonjwa ambao unarithiwa kutoka kwa mzazi. Wewe uligundua ukiwa na umri gani una maradhi haya?
Asante sana kwa fursa hii, Nuru. Nilizaliwa nayo na wazazi wangu walinipeleka kupimwa nikiwa mwezi 8. So nikiwa mwezi 8 walinipeleka nikapimwa, ndio wakagundua niko na hii ugonjwa. So kutoka hapo ikakuwa waangalie sasa vile ndaishi. Kwa sababu mimi nilizaliwa wakati wa 80s, mali watu wengi hawakuwa wanaongea kuhusu ugonjwa. Na hakukuwa na madawa mingi zenye watu walikuwa wanameza kama wakati wa sasa. So tulikuwa tu, kazi ilikuwa ni kwenda hospitali kufuata maagizo ya daktari. Maumivu ikianza, unakimbizwa hospitali. Maumivu ilikuwa inaanza wakati wowote. Ilikuwa inaweza anza saa 6 usiku, saa 7, saa 8. Hiyo ndo saa sasa mwili imefungana kabisa, vile daktari amesema hizo chembe zinakuja zinajifunga. Hizo zenye ziko kama nusu ya donut zinakuja zinafungana kwa mishipa za hapa kwa joints.
Nusu,
Sasa haziwezi songa. Sasa hapo ndio inafanyanga unasikia uchungu zaidi. Ni uchungu zaidi kushinda mwanamke akizaa. Ni uchungu zaidi, ni kama unasikia mtu anakata na shoka. So hiyo uchungu ukisikia hivyo, hiyo ndio saa unafaa kukimbizwa hospitali, wakupime, wakupatie dawa ya uchungu kwanza, waweze kumaintain hiyo uchungu. Hiyo uchungu tunaitanga painful crisis. Ukishapewa dawa ya kutuliza hiyo uchungu, ndio daktari ataangalia ni nini inafanya upate hii uchungu. Sasa kile ufanya unapata hii uchungu inaweza kuwa vile daktari amesema, damu pengine imepunguka, unakuwa anemic, ama hauna maji mingi ya kwa mwili, ama uko na Uko na infection. Kwa sababu watu wengi wa sickle cell, we are very immune to any infection. Ndio maana hata hii wakati wa COVID hatupendi kutembea sana, tunapenda kukaa kwa nyumba kwa sababu unaweza ipata virahisi.
Naam, umeeleza kwamba ni ugonjwa ambao wewe kama wazazi wako walikupeleka hospitali ukiwa na miezi 8. Labda wazazi walikueleza, waliona dalili zipi kwako ndo wakajua kwamba huyu mtoto lazima akaangaliwe? Kwa sababu bado ulikuwa mchanga sana.
Nilikuwa nalia, nilikuwa nalia na nilikuwa nafura mikono. Alafu vile daktari amesema macho zilikuwa manjano. Alafu nilikuwa na mwili ndogo, sikuwa nakuwa mkubwa kama vile watoto wengine wanafaa kuwa.
Maumivu ambayo unasema unapata ni maumivu sehemu tofauti kwa mwili ama kuna sehemu tu fulani ambao unapata hayo maumivu?
Sasa kama vile hizo chembe kama hazipiti, inaweza kuja ikwame hapa kwa mikono. Sasa itaanza mkono, alafu iende ishike tena wapi mgongo, ikuje ishike miguu. Sasa hapo huwezi, utaanza tu, kazi ni kulia tu. Kazi ni kulia tu kwa sababu kile tunafanyanga ya kwanza, huduma ya kwanza yenye tunafanya nyumbani, unajichoma na maji moto, unajikanda. Ukishajikanda at least itasaidia, lakini si kila mtu pia anaweza jikanda. Kuna watu pia hiyo wakati juu ya kuumwa, hataki mtu wote amshike kwa sababu unaona atakuumiza. Sasa mimi nilikuwa nikianza kuumwa kwanza, kabla nikimbizwe hospitali lazima nichomwe na nikandwe na maji moto, nipakwe deep heat, kama haitafanya na nipewe dawa ya uchungu. Kama haitafanya sasa hiyo inamaanisha asubuhi lazima turauke hospitali. Kwa sababu hiyo wakati wa masaa 8 saa 9 hakuna mtu atakubali kutoka kwa nyumba kupeleke hospitali hiyo wakati.
Naam, Daktari Kibet, kuna anazungumzia swala la maumivu ambayo yanakuja wakati wowote, labda pia katika sehemu tofauti ya mwili. Maumivu haya, hatua ya kwanza akifika hospitali, hufanyiwa nini mgonjwa kama huyu?
Mgonjwa yoyote ambaye ako na uchungu na inajulikana ya kwamba anaugua ugonjwa wa selimundu, ni ile tunaita hiyo ni hali ya dharura. Kwa hivyo lazima ishughulikiwe kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo akifika pale casualty ama ile sehemu ya kuhudumia wagonjwa wa dharura, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunashughulikia hiyo maumivu kwa namna inavyofaa. Kwa hivyo wao hupewa dawa ambayo ni ya hali ya juu sana kuzuia uchungu, ile tunaita opioid. Pale hospitalini dawa inayotumika sana ni morphine. Sasa lazima tuwapatie dawa ya kupoesha uchungu. Halafu tunafikiria ni nini chanzo cha hiyo uchungu kuanza, kama alivyosema, kama ni maradhi tunatibu hiyo maradhi. Kwa mfano kuwa ni ugonjwa wa malaria, pneumonia yeyote ile, inashughulikiwa vilivyo. Pia tunawapatia maji kwa sababu ukimpa mgonjwa aliye na sickle cell ambaye amekuja na hiyo crisis ya uchungu, ukimpa maji kwa ile njia ya mshipa, pia inaenda inajaribu kufungua hizo mishipa ambazo zimefungana kwa sababu ya hiyo chembechembe ya damu ambayo haiko hali sawa, na hii yote inajaribu kuzuia ile maumivu aliyokuwa nayo. Na tukiona damu imeshuka kwa ile kiwango cha chini sana, ambayo njia ya pekee kumsaidia ni kumwongezea damu, pia inakuwa lazima aongezewe pale damu ili atoke kwa hiyo hali ambayo inaitwa crisis alivyosema. Sasa ni vizuri, kitu cha maana sana ni kuhakikisha mgonjwa yote aliye na sickle cell akifika hospitalini anashughulikiwa kwa dharura, kwa sababu ile uchungu wanakuanga nayo ni ya hali ya juu sana. Usipofanya chochote, hiyo uchungu huwaletea shida kuu sana usipoishughulikia haraka iwezekanavyo, mbali na kushughulikia chanzo kamili iliyosababisha hiyo crisis kuanza.
Daktari, umezungumzia swala la mgonjwa kuathirika na mambo mengine ambayo yanachangia labda kufungana kwa mishipa. Mambo yapi haswa au ni magonjwa yapi ambayo huchangia zaidi?
Sasa kwa magonjwa kuna vitu vingi vinavyochangia mtu kupata hiyo crisis. Lakini mara nyingi sana huwa ni maradhi. Inaweza kuwa malaria, sana Ambao wanaishi sehemu za Kenya ambazo kuna malaria kwa hali ya juu sana kama Western huku, sehemu za magharibi na sehemu Nyanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huku kuna malaria, malaria inajulikana kuwa chanzo kuu sana ya watoto ama watu walio sickle cell kupata crisis.
Mhm. Mhm.
Ya pili, magonjwa yote yale inaweza kuwa homa, inaweza kuwa na homa inaweza kuwa inasababishwa na viini vingi kiwapo Kwa mfano hata corona, COVID inaweza bado kupatia mtu aliye na sickle cell crisis na hata ilete shida zaidi.
Mhm. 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 Mhm.
Homa, ugonjwa yote ambayo inaweza sababisha mwili kupanda joto inaweza leta crisis.
Mhm.
Tunasema tu maradhi aina yoyote ile.
Aha. Aha. Naam.
Ya pili ni kukosa maji kwa mwili.
Aha.
Mara nyingi kama mtu aliye anayeugua ugonjwa wa selimundu inafaa awe anakunywa maji kwa wingi kuzuia crisis kutokea.
Mhm. Mhm.
Iwapo mtu atakuwa amekosa maji mwilini, ile tunaita dehydration, hiyo pia inachangia crisis kukuja.
Mhm. Mhm.
Ya tatu ni strenuous activity, ile mnafanya kazi kwa kupita ile wingi wa kiasi, kwa sababu ukifanya exercise nyingi sana pia mwili inapoteza maji kwa wingi na unaweza pata crisis kwa namna hiyo.
Mhm. Mhm. Aha.
Hizo sababu kuu sana ya watu kupata crisis walio na ugonjwa wa selimundu.
Aha. Naam, Eunice, bado tunazungumzia swala ya maumivu. Maumivu hayo labda wewe unaweza ona kwamba unapata baada ya muda gani? Ama ni haswa ni maradhi yapi wewe huchangia zaidi maumivu hayo kwako?
Sana sana mimi hupata uchungu nikishika maji baridi.
Mhm.
Kwanza sasa vile kuna baridi, hii month ya June, July, siwezi shika maji baridi.
Mhm. Mhm.
Kila kitu nafanya lazima nieke maji moto kiasi.
Mhm.
Kwa sababu najua hiyo ni kama trigger. Kuna triggers za kufanya mtu apate crisis na uchungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So moja yao huwanga ni stress, ingine huwanga ni hiyo vile daktari amesema kufanya exercise ile yenye kupita kiasi ya mwili yako ama kushtuka, na pia kukiwa na shida mingi nyumbani inakufanya unapata stress.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa saa zingine pia hiyo weather ama climate ikibadilika tu kidogo tu inakupeleka pia unapata hizo crisis.
Mhm.
So inategemea, triggers ni mingi, but pia inategemea wewe pia kama, kwa sababu kitambo walikuwa wanasema hatutafika miaka fulani, hautafika miaka fulani, but ukiendelea kuwa mtu mkubwa, unaelewa mwili yako, unajua kiasi, kiwango ya kazi unafaa kufanya.
Mhm. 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 Aha. Aha.
Mwili ikikataa unasema leo mwili imekataa napumzika.
Mhm.
Sasa hapo ndo pia wewe unajiambia, leo acha nipumzike nisikie mwili inasema nini.
Mhm.
So ukisikiza mwili ikisema acha tupumzike siku mbili tatu, alafu inakusaidia sasa haupati maumivu zaidi.
Aha. Awali ulikuwa umezungumzia swala la dawa ambazo labda mwanzoni pale ulikuwa ukitumia na kwa sasa kidogo kuna tofauti. Labda ungenieleza tu kidogo unaona tofauti gani, labda kama kuna maendeleo katika dawa ambazo zipo.
Sasa kuna baraka moja watu wenye wako na selimundu hukuwa nayo.
Mhm.
Sisi bado tuko na ile kitu daktari anaita fetal hemoglobin.
Mhm.
Yenye hiyo ni yenye hemoglobin yenye tulitoa kwa wazazi.
Aha.
Yenye mtoto mdogo hupata ukiwa mzima ikifika miezi 6 huisha. Watu wako na selimundu sisi tuko nayo. Sasa kuna hii dawa yenye ilifanyiwa test na wakapata kwamba hiyo dawa inatusaidia kuongeza fetal hemoglobin. Fetal hemoglobin inafanya haupati chembe za sickling cells, unapata normal cells.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo dawa inaitwa hydroxyurea.
Mhm.
Na hiyo ilipatikana juzi na pia ni dawa yenye inasaidia waathiri wa kansa.
Mhm.
Sasa na dawa ya kawaida yenye tumekuwa tukimeza tukiwa watoto mpaka saa hii ni folic acid.
Mhm. Mhm.
Watu wako mahali kuna malaria mingi, kuna Poldrin. Na pia kuna ingine yenye inatusaidia, Poldrin inatusaidia kupigana na malaria.
Mhm.
Kama mimi sasa nikitaka kwenda Kisumu, lazima nimeze Poldrin 2 weeks kabla ni safiri.
Mhm.
Hivyo vile inafaa kuwa inafanya kazi. But unaona kitambo hatukuwa tunajua. Tulikuwa tunameza kila siku. Lakini pia ukimeza dawa kila siku inafika mahali mwili inazoea dawa na pia inakuathiri.
Inakuathiri pia. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ndio inafika mahali unaambia daktari, sasa mbona nisikule mboga yenye itanipatia hii folic wala kumeza folic yenyewe, ama dawa ya kufanya mwili iongeze damu, heri nikule mboga fulani.
Aha.
Sasa hivi vile tumekuwa wakubwa, unaweza ifanya na diet. Unaangalia ni nini unaweza kula ndio ikuongeze damu, ifanye uchungu hata iende. Kwa sababu mimi sasa nikianza kusikia uchungu, ndakunywa maji ya limao. Itasaidia sasa damu ikue konda kiasi, sasa sipati sickling cells.
Aha. Na mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, lakini kumbuka kwamba tunazungumzia maradhi ya selimundu au ukipenda sickle cell anemia. Wageni wangu.